Tunawashukuru na kuwasalimu wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku. Ni kipindi chetu cha kupalilia, yaani tunakuja kuondoa majani ambayo imeota kwenye shamba na haya majani yanaweza kuharibu mimea. Ni ndugu Amisi Mwanuke Masa Biosa. Alafu hapo tunagusa kabisa neno muhimu sana, wandugu watazamaji, tunasema ya kwamba makundi wapambanaji waliochukua silaha upande wa mashariki huko kwetu walikuwa wakiitwa Mai Mai, sasa leo wanaitwa Wazalendo, maana rais alikubali kutumika pamoja na wao na kuwafanya kuwa jeshi la akiba. Ni kitu kizuri sana, kinaweza leta maendeleo kwa watoto wetu, na watoto wetu walijitahidi kuingia kabisa, na ikawa fanaka, ikawa furaha kuona ya kwamba watakapoingia kuna wale ambao wataingia kwenye majeshi, kwenye jeshi, na kuna wale ambao watarudia kiraia, wakiwapatia misaada mbalimbali. Na waliposikia hivyo, watoto wetu walijitahidi kabisa kuja kujiunga pamoja na RAD. Na RAD si mbaya na haina mipango mibaya, ni mipango mzuri kwa kuleta amani na usalama katika mashariki ya Kongo. Lakini nakuja kwenu kuwaonyesha ufunuo fulani ambao ulifichama upande wa Wanyamulenge au wanaojiita Wanyamulenge, wa ndugu zetu hawa Watusi Wanyarwanda, sababu jina la Mulenge tumetoka kuona siku zilizopita ya kwamba Wafuliro walikataa kata kata kabisa na kufanya maandamano baada ya mimi kufanya emission kipindi ambacho nilisema Wafuliro wakubali wa ndugu zao Wanyamulenge warudi kwenye mlima wao. Nilisema ile na nikasema Wabembe wafanye petition kusema Wanyamulenge warudi kwa mlima Mulenge. Baada ya hicho kipindi Wafuliro wakaamka na kufanya maandamano kusema hapana, sisi hatuna Wanyamulenge kwenye mlima wa Mulenge. Alafu hatuja kuwa na hicho kipindi, tutakirudilia tena. Leo tunakuja na kusema kwamba Wanguminyo na zile kundi zote za hawa wandugu Watusi walifanya shauri kwa miezi iliyopita na kwa miaka iliyopita na kusema tuwe na chipukizi. Chipukizi wakachukua watoto wa miaka 12 kupandisha, wakawaingiza porini na kuwafundisha kijeshi. Sikia sasa, wanafanya kundi mbili, wanafanya kundi ambao itajiunga kwa RAD na kuna kuwa kundi ambao itabaki kwa ile ile mipango yao, kwa zile mbinu zao. Yaani wao watadanganya government ya kwamba wanaingia kwa RAD au kurad, lakini ile mipango yao waliokusudia itabaki pale pale. Tofauti sasa na Wakongomani au wandugu wazalendo walioitwa wa Mai Mai, wamejiingiza kabisa na kichwa na miguu na masikio na pua na kinywa na mikono bila kuacha chipukizi, na hiyo itakuwa hatari, maana baada ya wao kuingia kurad, hawa Wanguminyo ambao itabaki chipukizi watainuka na kuanza vita. Na kwa sababu sisi hatutakuwa na chipukizi, watu wataanza kukimbia kwenda makambini na watachukua eneo ili wapate tena kuingia mu negotiation na government ambao itakuwa kwa ile wakati. Kwa hiyo ninaenda kuamsha waheshimiwa wabunge wote, wa honorable député wa tarafa la Fizi na vile vile wa honorable député wa tarafa la Uvira, nikitaja mheshimiwa Obede Nyamangyoku, nikitaja mheshimiwa Janvier Apele, nikitaja mheshimiwa Ube Theophile na l'incomparable mheshimiwa mbunge wa taifa TH Chakubuta Mfaume. Ninasema ya kwamba muamuke, sababu nyinyi ni watumwa, mulioenda kutetea raia, si kutetea tu ku government, lakini kwa mambo mengine. Na vile vile ninaamsha wabunge wa tarafa la Uvira, wengi siwajue majina, ninajua tu mheshimiwa l'incomparable naye anayeitwa kwa jina la Bitakwira, Justin Bitakwira. Mahali mulipo muamuke, sababu kinachoviziwa ni udongo wetu.
Wanyarwanda Watusi hawana migambi ingine isipokuwa ni udongo. Wameitwa Wakongomani bila udongo, na sasa wanahitaji waitwe Wakongomani na udongo, na udongo unaoviziwa ni ule udongo ambao walisema ni commune ya Minembwe. Ile ile taswira walioonesha ni ile ile wanakusudia kufanya. Kwa hiyo tusimame, wabunge, hamsheni tena neno la Minembwe, neno la commune ya Minembwe, sababu walidanganya. Hiyo government ya Joseph Kabila ilidanganya pamoja na wabunge wote wa ile wakati walidanganyika, kwa sababu walipokubali kufanya macommunes wakadanganya tarafa la Fizi. Wakasema Katanga ni commune, Kalunje ni commune, Swima ni commune, Lulimba ni commune, wanatayataya macommunes isiyofanyika. Na kwa zile commune zote ambazo zilitajwa za Kongo hazitumikake, ni commune moja tu ya Minembwe inatumika. Sasa tujiulize, hiyo commune ya Minembwe inapeleka ripoti wapi? Je, inapeleka ripoti Fizi? Inapeleka ripoti Bukavu, Kinshasa? Hatujui. Inapeleka ripoti Rwanda? Hatujue. Sasa hawa wafanyakazi wa ile commune wanapokea pesa za wapi? Sababu ni serikali italeta hizo pesa. Sasa kama commune zingine hazitumike, sasa hawa wanapokea namna gani? Hizo pesa wanazozitumikisha zinatoka wapi? Ripoti zao zinaenda wapi? Kumbe ilikuwa watakapofanya ile ili wapate kusimamisha Minembwe kuwa commune, na baada ya commune itakuwa territoire, na baada ya territoire wako wanaenda kufanya pays yao gisi iko ma Monaco, ma Botswana na nafasi zingine. Ile ni mpango wa Mnyarwanda. Lakini Wakongomani huwa wanarizika na vitu vidogo vidogo. Utakutanisha Kalunja wako pale commune, hakuna ofisi, hakuna bourgmestre. Katanga hakuna ofisi, hakuna bourgmestre. Sisi tunafurahi tu ville ya Baraka. Ville ya Baraka haina ofisi. Narudilia, ville ya Baraka haina ofisi. Mnaweza uliza sasa, wamea wanatumika wapi? Bako ba locataire. Ofisi ambayo inatumika na ilikuwa ya kwanza kutumika ilikuwa ya secteur, ilikuwa ya secteur. Yaani mpaka leo ville ya Baraka kwa miaka ambao inakaa haijawahi kujenga ofisi hata kidogo. Lakini wale wa maire de la ville wanajenga manyumba zao, wanajenga, wamefanya vyao, lakini kukumbuka ya kwamba ville ya Baraka ipate eneo ijenge hakuna. Na ndio maana ninakuja kuonesha wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, Wabembe, Wafuliro, Wanyindu, Wabuyu. Wabuyu nyinyi muko na shida, sababu muko wajomba zangu, lakini muko na shida. Shida mulio nayo ni nini? Mulipojiona ya kwamba muko minorité, mukaenda jiunga na wale wanaojiita minorité. Ni uongo. Wabwari wako kidogo sana kupita nyinyi Wabuyu. Wabwari wako kidogo sana kupita hawa Watusi, kidogo sana. Wanyindu wako kidogo sana kupita wale Watusi. Je, Wanyindu waishaka simama kutia kidole hivi au Wabwari wa Masanzi kusema no, si tuko minorité? Jibu hapana. Na je, Watusi wako minorité? Hapana. Maana Nord Kivu kuna Watusi, Sud Kivu kuna Watusi. Sasa minorité inakuja wapi? Ni siasa ambao wanataka kudanganya wazungu ili wapate misaada na kushimika ili iliyo mipango yao. Tunaamusha wazalendo, nyinyi ambao mnaingia muradi. Narudilia, tunaamusha wazalendo, nyinyi ambao mnaingia muradi. Mulugha ya Kibembe wanasemaka pala meso pala makulu. Tena munakuwa proverbe moja, hadisi moja mkibembe inasema mlinda bwenge amba bwenge, amba bwenge mlinda bwenge, bwenge bobe umlinda nao amba. Ni kusema nini? Wakati tunaona Wanguminyo wanaanza fanya chipukizi ili wapate kuleta nusu ya Watusi Mu serikali ya Kongo gisi nyinyi munaingia nyinyi wazalendo, wataacha chipukizi ambao italinda silaha zao. Watakuja na silaha 10 na wanaacha silaha 1000. Sasa nyinyi sijue munafanya mipango gani? Kwa hiyo mlenda bwenge amba bwenge, na nyinyi mutumie gisi vile vile wanavyovifanya, yaani mufanye chipukizi Kongo mzima pawe chipukizi. Walio Ulaya musaidie watoto wetu pawe chipukizi, jinsi Wanguminyo wanasema na wanafanya. Amisi akisema hivi, hey, Amisi iko naamsha watu kwanza vita, hasa Wanyarwanda. Yule ambaye anatafsiria iko Kenya, anatafsiria zaidi maemisho zangu mulugha ya Kiswahili. Mimi nikisema Mkibembe anatafsiri Kiswahili, nikisema Kiswahili anatafsiri Kinyarwanda. Alizaliwa Nganja, mimi nasahau kama mzee Ezekiel, kama ni Ezekiel. Na kusalimu mzee wangu. Mimi siko mchunganishi, ninaongea ni kweli. Sasa nyinyi Wanyarwanda hamupendake mtu aseme ukweli. Mtu akisema ukweli inaowagusa huwa mnaamka na mnakuwa na mipango mbili, au kuua au mumchongee. Ezekiel alikuwa anasema nitaenda ku CPI, mimi nishaka uwa si agusa silaha, nitaenda ku CPI kwa nini? Na wengine wanasema oh, Radio Ngyoku iko radio ya Mille Collines. Mimi siko Mnyarwanda, sikuishi Rwanda, siko mutu wa Rwanda kusema radio iko Mille Collines. Mimi ninazungumza ni ukweli. Wakati nyinyi Wanguminyo munafanya chipukizi ya vijana kuanza miaka 12 kupandisha, sasa na sisi tusifanye ile. Na sisi sasa tukiamsha Wabembe, tuamshe Wafuliro, tuamshe Wanyindu, alafu na sisi tufanye gisi Watusi wamefanya, kosa iko wapi? Tuwe na chipukizo popote mzalendo. Kwanza mwanze tarafa la Uvira kwa ile mipaka ya nyinyi Wafuliro na Wamushi wenyewe wako na position Banyabungu, muanze pale chipukizi, munaenda mpaka kufika kwa Nyange, ile eneo yote ya Lulenge. Kila kundi iache chipukizi, kila kundi iache chipukizi, sababu hatujue yatakapotokea kesho. Tusiwe na confiance na hawa wandugu zetu Watusi, tusiwe na confiance nabo. Bo banakuwaka banasisitiza mipango yao mpaka itimie, na kama kuko resistance ni nyinyi wazalendo, na mukiingia murada hakuna chipukizo, kesho itakuwa ni vita. Kwa hiyo tutafute amani, hiyo amani iwe bila confiance na Watusi. Kila mkongomani wa Sud Kivu, wa Sud Sud, narudilia, kila mkongomani wa Sud Sud, natosha Banyabungu Barega nabo na batia entre parenthèses, na kamata Bafuliro, na kamata Babembe, na kamata Banyindu, sababu ni wao wanajitoa kijeshi. Wandugu zetu Wavira hawaingie ndani, Wabwari hawako kabisa na mbo. Tunaachia hapo kusema tusimame na sisi kufanya chipukizi, sababu hatujue yatakapokuwa kesho. Ya pili, tusiwe na confiance na Batusi. Mutusi atakuchekesha asubuhi, magharibi anakuletea ni kisu. Kwa hiyo tujue mipango yao tunapoipokea na tunaizungumza na nyinyi munaifanyia kazi. Mufanyie kazi emisio hii. Walio Ulaya, walio popote, tujaribu kufanya vikao ambavyo vinaweza kuleta government yetu. Kama watakuwa hakuna chipukizi, wachunguze pori zote, sababu idadi ya Nguminyo sisi tulishaipata yote kwa jumla, idadi yao tulishaipata. Sasa tuko tunangojea ile idadi ambao wataonesha kurad, kama haifanane na idadi ambao sisi tuko nao, sababu kuko Wanyarwanda walishachoka vita. Kuna Watusi Wanyarwanda walishachoka vita, wanasema tunachoka. Kwa hiyo wanatupa habari zao usiku na mchana. Idadi ya Nguminyo tuko nayo na tulishaipeleka kwa wakubwa viongozi wa RAD, kusema viongozi wa RAD, kama idadi hii haifiki, yani wanaacha chipukizi porini, hapo itakuwa ile ile mipango waliokusudia.
Basi tunamaliza kipindi chetu. Amisi akisema hivi, yani ninakuwa adui ya watu wengine. Mimi si adui, mimi niko mpatanishi, mpatanishi wa kweli, hapana mpatanishi wa wanafiki. Wanyarwanda walinipropose pesa kupitia Babembe. Oh, tutakupa 15,000 ugeuke uanze sema amani upatanishe. Alafu 15,000, yani wakongomani wako incapable kunipa mimi 15,000. Ikiwa wale ambao wanafataka Radio Ngyoku waseme kila mtu alete dola moja moja tu, hapana mbili, dola moja, nitakosa 15,000 personnes benye batanienezea 15,000 dollars. Sasa nisaliti Kongo kwa sababu ya 15,000 dollars. Radio Ngyoku najua leo iko na vifaa vingapi? Si vinapita hata 15,000. Si tuko na émetteur ya televizio ya 15,000 dollars, émetteur ya televizio ya 15,000 dollars tuko naye. Sasa niujishe Kongo, niujishe Fizi, niujishe Uvira sababu ya 15,000. Basi tunawaaga na kusema tusimame sisi sote kwa kupinga mipango ya mtusi. Anaingia Murad, lakini angali na chipukizi. Neno hili la pili, siseme hivi victoire ya UDPS, hapana, sababu UDPS haina tena hivi, isha kuwa hivi, isha kuwa hivi. Sababu sikia, Wanyarwanda wako na cahier de charge waliandika. Wanyarwanda wana soumettre ku gouvernement ya Congo, tunakubali kuacha vita na kuingia Murad, cahier de charge yetu njoo hii. Lakini watoto wetu wa Fuliro, watoto wetu wa Bembe, watoto wetu wa Nyindu waliingia Murad bila cahier de charge. Yani hakuna kitu ambacho wana impose government kwa miaka yote walikaa porini. Munakubali hiyo? Wazalendo, kila kundi ya wazalendo fanyeni cahier de charge. Munafanya cahier de charge, itakuwa baraka. Chao.